The political.
Akizungumza alipoongoza mkurugenzi wa huduma za jiji la Nairobi NMS, Meja Jenerali Mohamed Badi kuzuru eneo la Makombi, kaunti ya Murang'a, Mhandisi Michael Thuita alieleza kuwa ipo haja kutolewa kwa pesa zilizobaki ili kukamilisha mradi huo na kunufaisha wakazi wa Nairobi na vitongoji vyake.
We have already done about 17 kilometers out of the 55, and the remaining about 37 kilometers, the contractor is awaiting land compensation in order for him to be able to set in. Principally, once the land is available, within less than 6 months, the contractor will be able to deliver the pipeline.
Pia alieleza kuwa hata baada ya kukamilika kwa kiwanda cha kusafisha maji cha Kigoro, mkandarasi bado hajawakabidhi kituo hicho kwa matumizi baada ya kukosa kupokea malipo ya shilingi milioni 724.
This project is not only benefiting the people of Nairobi. We have about 3,000 cubic meters per day that will be distributed to the Gatanga constituency. We already have a contractor doing the pipe laying, and once the plant is commissioned, that water will be able to be availed to Gatanga community.
Jenerali Badi ameeleza kuwa afisi ya huduma za jiji itahusika ili kuhakikisha mradi huo umekamilika katika mwaka mpya wa kifedha.
The 1.7 billion is the remaining amount to be paid the contractor here. As you heard him, the 700 million is the money to be paid the contractor at the dam, and 1 billion is for land compensation. So that totals around 3.5 billion.
Mradi huo unatarajiwa kuongeza kiwango cha maji cha bwawa la Ndakaini. Faith Ndeto, Undugu TV.